Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Naam, karibu tena mtazamaji. Je, unamkumbuka mbunge wa Singida Mashariki nchini Tanzania Tundu Lissu aliyenusurika kifo baada ya kushambuliwa na risasi na watu wasiojulikana akielekea katika maskani yake kutoka bungeni kule Dodoma? Hajarejea nchini Tanzania kwa miaka miwili sasa, jambo ambalo amekuwa kule Ubelgiji kwa matibabu. Hajaamua kurejea Tanzania kutokana na kile ambacho anadai kuwa hajahakikishiwa usalama wake. Paul Nabiswa alifanya mahojiano na Lissu ambaye bunge lilimpokonya ubunge.
Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi maalum, na leo tutakuwa tunazungumza na Bwana Tundu Lissu. Huyu ni mwanasiasa mahiri sana kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ametembea katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kwa mambo kadha si kadha wa kadha, na atatueleza inakuwa kuwaje, anaendeleaje, maanake alikuwa hapa Nairobi yapata miaka miwili iliyopita, lakini sasa namuona yuko ngangari kabisa. Karibu sana.
Asante sana kaka Nabiswa, nashukuru sana.
Naam, labda utueleze hali iko vipi kwa wakati huu?
Hali yangu ya kiafya ni nzuri sana.
Naam.
Nimefika Nairobi kwa sababu hali yangu ya kiafya imetengemaa na madaktari wangu wameniambia kwamba sasa ina ruhusa yao ya kurejea kwetu. Kwa ndio maana nimekuja Nairobi na chungulia chungulia hapa mpaka Namanga kuna umbali kiasi gani na kuna shida shida ngapi huko njiani.
Naam. Naam. Sasa wewe umekuwa nje ya nchi kwa karibu miaka miwili sasa, na kumekuwa na mabadiliko katika siasa za Tanzania, na wewe mwenyewe tunajua ulikuwa mbunge wa Singida Mashariki.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Bado wewe ni mbunge ama hizi habari ambazo tunazisikia kwamba mara umeondolewa ubunge na kadhalika?
Habari ambazo mmezisikia kwamba nimefutwa ubunge ni habari za kweli. Tarehe 29 Juni ya mwaka huu, spika wa bunge letu alitangazia nchi yetu na dunia pengine kwamba huyu Tundu Lissu ni mtoro, yeye spika hajui aliko, hajaomba ruhusa, kwa hiyo amekosa sifa za kuendelea kuwa mbunge. Sasa wewe Bwana Nabiswa ulikuja kuniangalia hospitali mara kadhaa, na wakubwa wengi wa nchi ya Kenya, mawaziri, majaji, mawakili, wabunge walikuja kuniona hospitalini, na wabunge wengi kutoka Tanzania na viongozi wengine wengi tu walikuwa wanafahamu, na watu wanafahamu mahali ambapo nimekuwa tangu tarehe 7 ya Septemba ya mwaka 2017.
Naam. Naam.
Isipokuwa spika wa bunge la Tanzania hana taarifa niko wapi, nina hali gani, ninafanya nini. Ndio maana akanifuta ubunge.
Na ikiwa katika hiyo hali ulikuwa unahitaji pengine kuandika rasmi kwamba hauko katika au hutahudhuria vikao vya bunge kutokana na hali yako, ama ulitarajia tu watachukulia hivyo kwamba wanajua wewe ni mgonjwa na ndio hivyo hali tena?
Sheria yetu inasema mbunge asiyekuwepo bungeni kwa mikutano zaidi ya mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika anakuwa amekosa sifa ya kuwa mbunge. Sasa unawezaje kuomba ruhusa kama umepigwa risasi 16, umepoteza fahamu wiki nzima, hujui umeondolewaje nchini kwako, hujui umefikaje hospitali ulikopelekwa, na katika kipindi chote kilichofuata hujui kitu gani kilitokea? Unaombaje ruhusa katika mazingira hayo? Hilo ni la kwanza. La pili, nilishambuliwa Dodoma nikiwa bungeni. Spika mwenyewe alikuwepo siku ninaondolewa kuletwa Nairobi.
Msaidizi wa spika alikuwepo, waziri wa afya, waziri wa mambo ya ndani, wakubwa wote na katibu mkuu wa wizara ya afya, wote walikuwepo wakati na maamuzi yanafanywa ya kunisafirisha kuja Nairobi na baadaye kuendelea na matibabu sehemu zingine. Sasa ni ruhusa ipi ambayo spika alihitaji kuitoa katika mazingira hayo ambayo mimi sikuwa najitambua, ila yeye pamoja na viongozi waliokuwepo waliyazungumza, wakayaamua, wakanipeleka nilikojikuta baadaye. Kwa hii maneno ya kwamba hakuomba ruhusa ni maneno ya bure tu.
Naam. Sasa wewe umezoea kuwa mbunge na bado mwaka mmoja kabla Tanzania ishiriki uchaguzi. Kwa huu mwaka mmoja umeamuaje? Utakata rufaa pengine mahakamani ama inakuwaje? Ama utasubiri tu wakati huo ukifika ndio urudi katika siasa za Tanzania?
Kuna rufaa tayari mahakamani.
Naam.
Mbunge akiondolewa na ubunge wake namna hiyo, halafu akanyamaza kwa sababu muda umebaki mfupi, maana yake ni kwamba anaweka mfano kwa spika na watu wengine kwamba inawezekana kuondoa mbunge usiyemtaka au wabunge usiowataka na kusiwe na madhara yote, kusiwe na neno lolote, kwa sababu kama huyu ameachia na yule ataachia.
Naam.
Kwa hiyo tumekwenda mahakamani kupinga uamuzi wa spika. Mahakama imekataa kuturuhusu, tumekata rufaa, tunasubiri rufaa, kwa sababu lazima kuwe na msimamo sahihi wa kisheria na wa kikatiba wa namna ya kushughulikia matatizo ya wabunge ya aina ya matatizo yaliyonikumba mie.
Naam.
Tusipoweka msimamo huo, manake ni kwamba kutakuwa na mfano, kutakuwa na hiyo precedent wanaoita Waingereza kwamba kumbe inawezekana kufuta mbunge ubunge wake kwa spika kuamua tu, na hiyo sio sahihi. Itaumiza sio mimi tu, itaumiza na wengi wengine wanaokuja, na lazima tuhakikishe kwamba kunakuwa na msimamo sahihi wa namna ya kuamua maswala ya nani awe mbunge na nani asiwe mbunge katika mazingira ya aina hii.
Na wewe umekuwa na wadhifa mkubwa sana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya upinzani, umekuwa na kutegemea katika miswada na hoja mbalimbali. Je, katika hiki kipindi ambacho hujakuwepo, hiyo kasi imepungua kutoka kwa upinzani ama vipi?
Itakuwa hatari sana mimi kujibu swali hilo kwa sababu kwanza sijakuwepo Tanzania katika kipindi chote hiki, na kwa hiyo hakimu mzuri wa athari ya kutokuwepo kwangu hawezi akawa mimi, itakuwa wale ambao wamekuwepo Tanzania, wanaoangalia Tanzania na wanaweza wakapima bunge la Tundu Lissu akiwepo lina tofauti gani na bunge la Tundu Lissu hayupo bungeni.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nafikiri hili ni swali la kujibiwa na watu wengine.
Na upinzani Tanzania kwa maana ya Ukawa, chama chako cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, je, wamejipanga vipi katika uchaguzi mkuu ujao? Manake majuzi kulikuwa na uchaguzi wa maeneo ya miji ya mitaa, serikali za mitaa.
Mitaa, serikali za mitaa na vijiji.
Lakini kuna baadhi ya wapinzani walijiondoa, ama kulikuwa na sababu kama hizo. Je, ikiwa walikuwa wanajiondoa kwa mfano, wataweza kupambana na hawa wa CCM?
Naomba kwanza niliweke hili swala vizuri.
Naam.
Sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na vyama vingine vya upinzani tulikuwa tumejiandaa sana kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Tulijiandaa katika mazingira magumu sana, mazingira ya kuzuiliwa kufanya kazi za kisiasa kwa miaka 4 mfululizo tangu Rais Magufuli ameingia madarakani. Hatufanyi mikutano ya nje, hatukutani na wananchi, ukifanya hata ya ndani mapolisi wanakuja. Kwa hiyo tumefanya kazi katika mazingira magumu sana ya viongozi wetu wanaumizwa, wanauliwa, wanafungwa, lakini Tulijiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Tumekwenda kwenye maandalizi ya uchaguzi. Wagombea wetu wamefutwa kwa 96%. Yaani katika wagombea 3,300 na ngapi tuliokuwa nao, wamefutwa wagombea zaidi ya 3,200 na ushe nchi nzima, na wa vyama vingine vile vile. Sasa katika mazingira ya aina hiyo tulikuwa na uamuzi tushiriki uchaguzi tukiwa na wagombea 4% tu, au na tukishiriki tu manake tutoe baraka zetu kwa uhuni wa aina hii wa kisiasa, au tuwaambie wananchi wetu na tuiambie dunia kwamba huu hauwezi ukawa uchaguzi. Hatujawahi kuona kitu cha aina hii katika historia yetu yote ya kama nchi huru, hata wakati wa ukoloni. Huu sio uchaguzi. Huu ni tumefikia hatua ambayo chama ambacho kiko madarakani kwa karibu miaka 60 kinaogopa hata uchaguzi wa kijiji, kinaogopa ushindani kwenye uchaguzi wa mtaa. Sasa ndiyo yaliyotokea. Maana yake ni nini kwa uchaguzi mkuu ujao? Mimi nina hofu kubwa sana, kwa sababu yanayoweza kutokea mwaka ujao, kama watafanya, kama huu ndio utamaduni wao mpya, yanayoweza kutokea huko tunakoenda yatakuwa ni mabaya sana, yatakuwa ni mabaya yasiyoelezeka kwa nchi ambayo imekuwa ya amani kama Tanzania miaka yote hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.